Hey guys, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. So technically niliwaambia nahama East Coast, ninakuja West Coast, nimekuwa nikidrive for about 6 days. Although ni mimi niliamua kugo the wrong way. Kama ningeenda the quick way hapa ningekuwa nimeshafika na day 4. So unaona it was about 3000 miles. Hizo ni kama 4900 km. I'm not good in calculation. Yeah, so nilikuja hapa. So technically ndio maana unasikia association ni kitu ya maana sana. Because hata kabla nikuja hapa nilikuwa na shop online Facebook Market for some houses, unaona, au si unaona nilikuwa na shop Facebook Market. Actually kuna nyingi nilikuwa nimeitwa niende nikaangalia about $1,000 per roommate. Si ati ni apartment, apartment ni kutoka 16 1700, ile the lowest, na ni yenye iko mbali sana by the way. Hapa town San Diego is one of the most expensive city in California when it comes to housing. Sikia hii, San Diego iko more expensive than Los Angeles. San Diego, in terms of housing, San Diego is so much expensive. So ukitaka a good apartment one bedroom ni kutoka 2000. Otherwise ukitaka less than that labda ikuwe mbali sana, nina huko nje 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 nje. Si unaona, na obvious because of work and traffic hautaki tena kwenda mbali. So nyumba hapa ni expensive. But a good thing is that mimi niliangukia tu, by the way, niliangukia a good deal. Ndio nataka niwaonyeshe. Unajua mimi sifichagi maisha yangu because at the end of the day, ngoja nikuulize, kama venye niliwa showcase ile nyumba ya 500 nilikuwa nalipa pale Lancaster, iliweza kufunza watu si lazima hata uishi maisha expensive. You can start low na Mungu akuinue, si ndio? So that's the reason to why I always showcase my life. Si unaona, na hakuna kitu cha kuficha. Kukuambia pesa yenye mimi nalipa nyumba hiyo sasa ni unaona. So nilipata nyumba iko furnished, alafu nalipa $1,200, just that $1,200. So it's a nice house. So nyumba ilikuja na TV, unaona. So huko nje inakaa hivi the neighborhood. Kule chini hiyo ni neighborhood, unaona pale kagari kangu, huwezi kaona hapa. Nimepaki mbele ya ile kagari ka white. Ukiangalia hapa ndo utaona kale ka red. Hapo ndo nimepark. So hiyo ni neighborhood. Alafu sasa nyumba yenyewe inakuja ikiwa furnished, inakuja na TV. Kale ni kakitu kangu. That's the only stuff yangu hapo. Inakuja na kitanda, si unaona? Na inakuja na hako ni kale kakiti kangu. So technically hiyo ndio room. Inakuja fully furnished, si unaona? Kwa hivyo mimi hata zile mavitu zangu nilikuwa nazo technically ziko hapa. Si unaona mavitu zangu, si unaona ile kia mattress na vitu zangu za kulalia ziko hapo ndani. Yeah, so mimi hata sikuwa na shida because nyumba imekuja ikiwa fully furnished, si unaona? Imekuja na stuff zake. Si unaona mabag zangu ziko hapo, ya mattress yangu iko pale juu because sihitaji juu nyumba imekuja ikiwa na vitu zake. So hiyo ndio nyumba venye inakaa. So I'm just sharing with an Airbnb by the way. Kuna hii room nyingine hapa ni Airbnb. So technically itakuwa ni mimi na yule msee anakuja wa Airbnb. So acheni waonyeshe na all bills inclusive. Kwa hivyo hiyo 1200 ni all bills included. So technically itakuwa nawafanyia content juu sasa si unaona niko na ka office table hapa. Alafu niko na kale ka kitu kangu pale. Huku nje kuna kaa hivi. Si unaona, so hiyo room unaona hapo ni Airbnb. Nyumba yenyewe ndio hiyo. Nyumba yenyewe ndio hiyo unaona hapo. For 1200. Let me know. California nakwambia maisha ni expensive. Imagine jumping from 500 to 1200 room. See, that's so damn expensive. So unakuja hapa. So hii ndio bathroom. Hii ndio bathroom yake. Iko technically iko mpaka na sensor. Hiyo ni bathroom yake. So hii bathroom mimi na huyu msee tutakuwa tunashare hii bathroom. So two people, mimi huyu ni Airbnb huyu na mimi tutakuwa tunashare bathroom. Alafu nje inakaa hivyo. Sitaki kuchukua watu, nimeona hapa nimechukua watu. So nje inakaa hivyo. Si unaona? Nje inakaa hivyo. Alafu ukiteremka chini unapata kuna washer na dryer hapo.
Na zote ziko kwa hiyo 1200. Alafu kuna fridge hapo. Na hizi ni matakataka zangu zenye nimebuy, si unaona? Hizi ni vitu zangu zenye nimebuy. So hii ni kama Airbnb, but sasa ni mimi mwenyewe, I'm the only person mwenye nina rent hapa, si unaona? So let me know kama hii deal ni deal poa. Niambieni tu kama mnaona kama hii ni deal poa, si unaona? For 1200 niko accessible nikitaka kukuja kupumzika hapo, because ni msemo wa BNB mwenye atakuwa kule chini. Kuna msemo wa BNB hapo chini mmoja, unakuja huku juu, unakuja huku juu. Ukikuja huku juu, so unapata bathroom yetu hapo nimeonyesha, na nyumba yenyewe ndio hiyo sasa. So niambieni kama 1200 is worthy. Yeah.